Kana Productions Limited. Asante zaidi. Haya basi, moja kwa moja, moja kwa moja ndani filamu ikiwa ni Tai Chi sehemu ya pili, part 2, Tai Chi part 2, ambao unaandaliwa na kijana kwa jina Li Chin, na huyu huyu Li Chin alikuja akabandikwa jina kwa Jackie. Haya basi, Li Chin leo tutamtambua kwa jina Jackie Lee. Asante sana, wakiwa na kazini yake akia nani leo wanakuandalia sinema. Basi kwenye position za mwanzo kulikuwa na sherehe ambazo zimekwisha andaliwa pale vizuri sana, tena taratibu zaidi. Sherehe, amini usiamini, nikikufichulia siri utasema mimi nakudanganya. Yeah. Kuna sherehe za upande wa China, kama kuna sherehe ya kunawa mkono. Imagine kunawa mkono ni sherehe. Kuna pia bado sherehe aina mbalimbali, lakini leo tunakutana na sherehe ya kunawa mkono. Kuna nini? Wakiwa watoi wetu ndio hawa wadogo wanaotuandalia maneno.
Work. If you do that again, I'll tell Daddy that you sneaked out to get bird's eggs and you almost fell on the doggy. Now what do you think? Cousin, cousin, please, please don't tell Uncle, I beg you. Here, you can stab me if you like. Tell me, what's happening outside? Uncle's doing the line dance in the sitting room. We have many guests. Who are they? They're all kung fu masters from the Shaolin, Wu Tong, White Crane, and Yang Chun School of Fighting. What a crowd! Oh, they must have come for a fight. Not exactly. I heard that Uncle invited them here just to watch him wash his hands.
Maridadi.
Washing?
Basi ukipenda Jackie Lee wakiwa pamoja na kazini wake Shaku ndiye hawa, na wamesikia eti kwamba yenyewe baba yao amekwisha andaa sherehe. Ile sherehe ilikuwa ni sherehe ya kunawa mkono, ni kumaanisha eti kwamba yenyewe tangu zamani zaidi watu wamekuwa wakipambana vita. Mzee wetu pale amekuwa ndio Master Lee, amekuwa akipambana vita kweli kweli, lakini baada ya kusemekana eti kwamba ndio amekuwa ni mtu mtulivu sasa, amekuwa ni mtu mpenda Mungu, amekuwa ni mtu ambaye kwa saa hii hawezi akakubali kupigana vita ovyo ovyo, basi amekwisha organize yeye pamoja na mke wake ambaye mke wake anajulikana kwa jina Isabella, ndio huyu Isabella huu. Asante sana. Na vile vile pale anakuja kufahamikana eti kwamba vita ameweka kando. Yaani unapoweka vita kando kwa kule China ni kumaanisha unanawa mkono. Na haki nani unanawa mkono ya kikweli, ile unaita warafiki, wazee wa kijiji, bash. Na sherehe huwaga inaadhimishwa pamoja na Dragon. Kuna michezo fulani inaitwaga the Dragon Play.
Friends.
Mzee huyo Master Lee, sikiliza lugha.
I have decided to take this chance to announce my retirement. After this small ceremony, I've decided I shall live in seclusion.
Brother Yang, you become famous with your Tai Chi invincible fists. We've always known you as a righteous hero. Why do you wish to go into seclusion?
Ever since China was invaded by the eight allied nations, we've been suffering from civil war. And now I have decided to pass my knowledge to my only son.
Aha, asante sana. Master Lee basi anasema eti kwamba ndiyo knowledge yake ama masomo yake anataka kumpatia mtoto wake, lakini kwa vile nyinyi mmekuja leo mnashuhudia vizuri zaidi wakati mimi ninanawa mkono, kumaanisha eti kwamba challenge za hapa na pale za kivita ama kwa kweli nimeziweka kando kwa kupitia na kunawa mkono.
Nice.
Basi ninanawa sasa mkono wazee, asanteni. Lakini kabla kidogo washalala, kunaye jamaa fulani na anajiita kwa jina Mr. Wong. Wong amewasili, ameamua kadhe, before unawe mkono lazima ni challengeane na wewe kikweli kabisa kivita, nijue watu wanasema wewe ni mnoma kiaje.
Only by the name Wong. I've come here to challenge you.
Bash, nimekuja hapa kukuchallenge. Mimi sikujui, mimi sikuelewi, lakini nasikia ati unanawa mkono, ati wewe unakuwaga mnoma. Na ukinawa mkono inamaanisha vita umeweka kando. He, leo nimekuja nataka tucharasane, nikuumishe, ndio ukinawa mkono unanawa mkono na heshima.
Coward too.
Bash! Aya! Na unajua huyu Wong anafikiri eti kwamba Master Lee ni ovyo ovyo. Akia nani huyu mzee ndio waga hatari kubwa kwa kung fu upande wa kule Uchina.
Great defense.
Ameshika maji ya kunawa mkononi.
No.
Kidogo. Hehe, bibi yake alitokea. Bibi yake Master Lee na kusema ati kadhi, Unajua wazee wa siku hizi si kama watu wa zamani kupigana ovyo ovyo. Vita vya kisiku hizi ni vita vya mdomo. Wewe hebu sema kwa mdomo yako vile unaweza shambulia huyu mzee wangu, na mzee wangu aseme vile anaweza kukushambulia. Kwa kutokana na kusema hivyo, tutajua ni nani mshindi.
Talk of fight. All right, but you first.
Haya basi, ambia anze.
Yes, you go first.
Hapana, wewe ndio uanze, wewe ndio mgeni wangu. Antarusa ngumi ya kushoto. Oh, ngumi ya kushoto eh. Mimi ni kinga na kulia. Na nirudi nibwagishe chini namna hii. Oh, na mimi nitarudi nitoe nikugonge babo punch. Na wewe nikurudishie hiyo. Na wewe nikugonge mara mbili. Wewe unagonga mtu mara mbili ya nini na ni moja moja?
Always you.
Kwani ni nini? Si nikuongea.
Hey.
We, basi. Na watoto wetu kina Jackie Lee pamoja vile vile na kazini wake Shaku wako hapa wanajionea.
Let me show you how I
Mtoto wake kamili Master Lee pamoja na kazini yake wako pale wanajionea.
Mr. Donkey Punch now!
Wewe naje? Walikuwa wanahitajika wawe kule ndani kwa nyumba wakisoma, si kuangalia nje machalenji. Haya, Wong amegoroka sasa. Wong anasema eti kwamba hiyo mazungumzo ni bure.
Why should I?
You've already lost.
But why?
Umeshapoteza wewe tayari.
What do you know?
I've been his wife for 11 years. That's why I know his best moves.
Watu wakacheka. Nimekuwa pana pale, mimi ni mke wake kwa muda wa siku mingi sana, ni pale muda wa miaka 11.
Currently.
Lakini waliokuwa wazee wa heshima walikuja kumwambia Wong, "Gadhe, unaonekana umeshindwa." Hey!
Like real men.
Kama hatupigani life life, siwezi kubali. Mara moja. Yule Wong bado aliendelea ni kumshambulia hapa Master Lee. Wala la la la. Kashukumwa. Sio mchezo bana, Master Lee anaielewa vita zaidi huyu. Bado Wong akatokea kando. Anakamu.
Very good kick. You truly are a master.
Na kweli wewe ni mnoma, nimekubali umenishinda.
Pretending.
Ha, mimi sijawahi kukubali namna hiyo mpaka unishinde ya kabisa. Sio ya kusema.
Why is winning so important to you?
Hey, Gadhe, sasa wewe unafuata namna gani maneno? Umekubaliwa wewe ni mshindi. Lakini akaendelea. Haya, mzee unataka vita sasa? Master Lee amekasirika. Unaambiwa umeshinda lakini bado unaendelea. Wawawa. Twende, twende, oh mami, wacha nikuonyeshe zilizozaliwa. Jamaa karea teke. Wacha! Hey, hey, hey. Yeni, Master Lee anapigana kama trakta. Twende wera. Ake nani? Kwenye mguu. Hey, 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 hey. Unaona? Na amekatazwa asikii. Wawawa, wawawa, wawawa. Hey, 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 hey. Wame, wame. Anaitwa Master Lee. Mkanywa nawe, hakuli nawe, ila mkataswa nawe. Kogoro. Oh, ika, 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 ika. Bado nakuja. Acha. Wawa. Enda huko. Jamaa alivunjwa miguu. Kaya. Wewe wacha upushi. Unaona Kogoro? Nini? Akila ni jamaa. Akiamuka aamuki, ashavunjwa huyu.
Sorry.
Sorry.
It was too strong.
Just too sorry. Don't worry. Nimekusamea, nimekukataza usikii. Basi, wacha aponeshwe, aponeshwe. Ay, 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 ay. Ushaona mtu anakucharasa alafu anakuponesha mcharasio yake? Aish. Okay. Nadhani umekubali. Ha, sijakubali sana lakini nitakuja tu one day one time. Hawakubalingi. Ni kama mwingine nilicharasa juzi. Hakubalingi. Sawa, sawa. Asante zaidi.
Alright, basi ndugu mpenzi mtazamaji, remember Tai Chi sehemu ya pili. Vile vile baada ya kuwa eti kwamba ndio wale watoto wetu umekwisha waona akiwa ni Jackie Lee, vile vile bana Shaku kazini wake Jackie Lee. Wao walikuwa wamefahamishwa eti kwamba wawe wanasoma mambo kuhusu masomo ya kawaida, educational, upande wa kule nyumbani. Na unakuta Jackie alikuwa anapenda sana mambo kuhusu wasichana baada ya hatimaye yeye kuwa ni mtu mzima saa hii. Walikuwa wadogo, washakuwa wakubwa, bado wakiwa wanaambiwa wafanye masomo ya education.
Dragon and Tiger.
Lakini unakuta pale Jackie Lee kuliko wasome masomo ya kawaida, yani ile masomo kawaida unajuaga mathematics, social studies, chemistry, geography, hizo. Yeye alikuwa anasoma vitabu vya Kung Fu. Alafu nyuma ya nyumba yao kulikuwa na shamba la majani ya chai diseni kule Kericho. Alafu kulikuwa na wanadada ambao walikuwa pale wanafika mara nyingi wakifanya mazoezi za kuimba nyimbo diseni Kihindi namna hiyo. Sasa Jackie alikuwa anapenda sana kuona wale wanadada. Kidogo baba yake.
Continue your studies.
Yes, Dad. I'm studying now.
Eh, Dad, mimi nasoma sasa. Bash, ndio huyo. Bash. Akashika kitabu. Anaendelea kusoma. Dadi akajua basi huyo anaendelea kusoma. Lakini mami anakuja kuuliza dada hapa, namna gani wewe, mbona umemkalia ngumu sana hatimaye kijana wako Jackie?
Here, so you
Hajawahi kutoka nje.
But all you do is force your son to study. He's like a prisoner, and that hurts. You're too cruel.
Getting for everything.
On the road to further study.
Go on. Keep reading or I'll stab your ass again.
Oh, Mom! Your mother can't help you. Continue your studies.
Wewe mama yako hawezi kukusaidia. Continue with your studies.
It hurts me.
We na wewe namna gani? Mimi si ati sitaki huyu mtoto wangu aungane na mambo ya kung fu. Mimi nataka asome, kwa sababu mtoto ukiwachilia yeye ataenda kuanza kujifundisha kung fu, karate huko majangili wa area area. Sitaki, mimi nataka asome shule.
Better go back to your patients. I'm sure they're waiting for you.
Asalala. Isabella huu hatimaye ndiyo mke wake huyu Master Lee.
Too much.
Go on.
Na Isabella anampenda sana yule Jackie Lee, kijana wetu mdogo.
To further studies, one has to practice decent deeds.
Asante sana. Alafu akigonga gonga pale anamaanisha dadi ameenda. Dadi ameenda. Hebu cheki. Ni mnoma kwa kung fu na hakuna mwenye amemfundisha. Yeye huwaga anaenda anaiba vitabu za baba yake vya kufundishana kung fu, anaanza kusoma na kujifundisha. Alafu baadaye anajiwaza ati osmosis is a system of ambating naigor, mambo kama hiyo.
Thanks, Mom. You're the greatest.
Why do you say that?
Because you saved us. Looks good. Let's eat.
Bas, mami akichukua kitabu hapa anaangalia.
This.
Haya, vitabu vya kung fu ni aje?
I love reading.
Pana mami, nimeamua tu nijifundishe. Makuruku wanaweza kuja kutunyang'anya masomo yetu. Hey, you don't know.
Mom?
Kurukus can come here and nyang'any we the masom. You see, we can go to them. Asante sana.
Show some respect.
But look, he asked me to hang myself. He locks me up. He makes me suffer.
Alafu basi hapa Jackie Lee alilalamika kwa mama yake kumfahamisha, mami, mbona dadi ananifungia hapa? Mimi nakaa ni kama niko kwa gerezani. Ashalala. Asante sana mwenye bike kule mbele. Alright, kuna nini?
Are you really sure you want to do this?
Don't you want to see the outside world?
If Uncle finds out, I'll be in trouble.
If Dad finds out, I'll be responsible. I'll be the one who suffers. Listen, there's three kinds of people in this world.
What are they?
Basi unakuta hapa vijana wetu wanafanya kitu tunaita sneaking, wanatoka nje kwa sababu wamesikia eti kwamba pale kulikuwa na sherehe ambayo ilikuwa imekwisha andaliwa na ilikuwa ni sherehe ya Mkuu wa Mamanchu.
Don't we?
Remember, serikali ya China wakati huo ilikuwa imeongozwa na serikali ya Mamanchu. Basi kijana wetu tayari, remember, ni watu wazima, walikuwa wamekwisha chukua pale chombo la kidragona ambaye ilikuwa ni mask ya dragona, wanakwenda kufanya mchezo naye wakiwa yeye Jackie Lee pamoja na kazini wake. Na kulingana na zile sherehe, alikuwa amependa sana kufanya the dragon plays, ambao zaidi hutendwa na watu ambao wanajua kung fu. Sawa sawa.
How do you like the karate?
They're good. Very good. They're good. Aren't they?
Vile vile basi Hapo wakuu wale ambao wako na ngazi za hali ya juu kiserikali ya Kimanchu walikuwa kule wakizidi kujionea vile ambako umati wa watu umefika. Na kumbuka siku ya leo ilikuwa ni sherehe la kuweza kumpatia The Dragon King sacrifice ya wale wanakijiji, ikiwa imeongozwa na kikosi cha wanajeshi wa Kimanchu. Na sacrifice yenyewe, amini usiamini, kuna wengine hawaelewi ni gani, lakini leo ni kuwachukua watoto na kuwatupa kule baharini ati wapate kuliwa na papa na nyangumi, waliwe na samaki, ati hiyo ndio itakuwa ni sacrifice. Haya, kijana wetu naye ndio huyu, walipotokea bana kwenye ile sherehe, alimuona msichana, ndio huyu msichana Rosa. Rosa alikuwa ni mrembo, kumbe Rosa ni mtoto wake jenerali mkuu wa wale wana Manchu. Alala, sasa ndio walicheza vizuri zaidi ati wamfurahishe huyu Rosa kwenye ile sherehe, manake kwa kweli amemuona kwa mbali ni mrembo. Naye Rosa alifurahia ile mchezo wa Dragon, lakini kukawa kulikuwa hapa na Kalza, jamaa kwa jina Kalza ndio huyu. Kalza ni moja kati ya makomanda wa wanajeshi wa hatimaye troop ya baba yake huyu Rosa. Sasa semekana eti kwamba unaenda wapi?
All right.
Kalza anamfahamisha bana, hapa ni mbaya, kuna watu wengi, njoo pande hii. Manake Kalza ndiye alikuwa kama boyfriend wake huyu Rosa. Haya basi, pale napo waliendelea upande wa kule mbele, lakini remember amekwisha ona kwamba amempenda hatimaye ni huyo mwana dada, binti mrembo, binti wake jenerali. Sherehe ziliendelea, ndiyo hiyo. Ashalala, haki ya nani? Basi alikuwa MC alisema sasa ndiyo sherehe zimefika tamati, wacha tuone vile sacrifice inakuja kutolewa. Sacrifice inatupwa pale kwa bahari ya kuonesha eti kwamba the Dragon King ndiye anakula hiyo sacrifice. Kiki, kiki. Na ni mbaya sana bwana kutupa watoto walio hai ndani ya bahari wakuliwe na papa na nyangumi, ati kwa sababu mvua imekataa kunyesha ruti hiyo, kwa hivyo wakitoa sacrifice mvua itanyesha.
What's wrong with you? How can you do this?
Rosa naye hakuwa anajua ni sacrifice aina gani, lakini alipoona pale ni watoto wanakwenda kutupwa kule ndani majini, haya hakufurahi, hakufurahi. Alikuja kujaribu kuwakomesha bana wasitende namna hiyo. Alafu kijana wetu naye asanta alimrukia yule mtoto kabla kutupwa kule baharini. Oi, kisha mwingine ilibidi haki ya nani Jackie Lee pamoja na kazini yake waweze kushambuliana na hawa, na kwa sababu walikuwa ni wengi, walianza kushambulia kina Jackie Lee kwa sababu wamezuia hiyo sacrifice iendelee, wameharibu ceremony. Walalala. Na huyu Jackie kukuja kwake hapa hakuambia baba yake kwamba alikuwa anakuja ruti hii. Baba yake anajua eti kwamba ako ndani kwenye maskani anasoma. Rosa hakufurahi pia naye bana kusema sherehe aina gani hii? Wawawa. Cheki. Anaitwa Jackie Lee. Tuende kazi. Haya, kulikuwa na watu wengine pia ndio hawa ambao walikuwa wanapinga sana mambo ya hii serikali ya Kimanchu vile wanatendea watu. Ndio hawa wamejivalia masuti. Wao walianza kusapoti kina Jackie Lee. Wawawa. Tuende. Pata hiyo. Onyango. Otieno. Wala la la. Simoni. Ayayaya, mtu kichwa. Enda huko. Ayayaya, wadakaora, pole pole. Ololo yaye. Basi nywele anajuaga ujuzi wa kupigana pia kwa kutumia nywele yake refu. Kuna nini? Twende. Patia tisini zake Jeff Wincott sasa. Lololololo. Mambo ndio hiyo. Mvua kumbe wakati hiyo imeanza kunyesha. Haki ya nani, kitendo ambacho remember watu walikuwa wanasema watoe sacrifice ndio mvua inyeshe. Kumbe imenyesha na hawajatoa hiyo sacrifice, walikuwa wamekomeshwa na huyu Jackie Lee. So hii ni kuonyesha si eti kwamba ni sacrifice ilikuwa inafanya mvua inyeshe. Hapana, Mungu huwa si eti kwamba ni mchoyo ati ufanye kitu fulani ndiye akutendee kitu. Hapana, mambo kama hiyo.
May I?
Kumbe yule Rosa alikuja kwake Jackie na kamfahamisha yenye kwamba wewe ni kijana mrembo, kijana mzuri, itabidi nikusindikishe kuelekea kwenu nyumbani. Kweli Jackie aliona ni kama ni miujiza, kwa sababu alimpenda huyu manzi, akataka sana waongee naye, na dakika ya mwisho kweli amekuja.
Be careful, you're letting the lion.
Shakuti ameanza kuingiwa na nini? Wewe unanyeselea hiyo, unanyeselelea hiyo ni moja ruo. Shaku, unanyeselelea hiyo dragon.
Come close.
Ashalala. Wow, wakina kumbe wakipendana hivi inakuwa mzuri. Oh mami, hata mimi nitatafuta Wairimu.
Is this where you live?
Oh, it's just up ahead.
Ah, mimi naishi huku kwetu nyumbani, uko mbali kidogo. Sawa sawa. Imagine bwana, mtoto wa general alimshindikisha.
We're here.
Wewe, tumefika karibu na nyumbani bwana, utaenda naye utacharaswa na fadhe. Oh, ni kweli. Dadi wangu ni mkali wewe. Okay, hata mvua imeisha, hata mvua imeisha.
Now.
Kunja mwavuli na gweri, tutaonana. Sasa tutaonanaje? Ah, usijali, Mungu atatushikanisha tu vile tumekutana leo.
Can we meet again?
Shall we meet again? Si ndio nimekuambia?
Bye.
Bye.
Where do you live?
Okay, bye. Salamia dadi. Hata we salamia dadi wenu. Kweli? Eh. Alafu hapo hapo Shaku akielekea alikutana na baba yake. Sorry dadi. Anamuita anko. Kumbe naye wewe sasa ule anaangalia huko akiambia dede bye. Na haoni kama dadi yuko area.
Oh.
Haki ya nani kuna mtu atakomorio leo. We bye. Thank you mono sorry. Nakwenda mono. Nakupenda. Alafu akafikiri huyu ni Shaku. Akashika yeye akamwambia, unaonaje huyo madiaba? Kwanza maputio na kugusa gusa. Ao mami sio maputio. Kuangalia. Ya. Ya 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 ya. Tati. Bira Kenyatta be baba kadara jogorodi. Akaishia.
What's wrong?
Imagine baba yake unaambia baba yako ati how do you see the maputio? Jesus Christ.
Do. You don't listen to me, do you?
Yeah.
It's useless to
Alikuja kuchuna kweli kweli hapa na mfahamisho upuzi kabisa. Nilikuambia usome. Wewe umechukua dragon yangu umekwenda masherehe. Nani alikuambia uende huko?
I'm sure he didn't mean to ruin the lion.
Kawa mkali kabisa, lakini hatimaye pale Isabela pale mama yake huyu Jackie Lee basi alimsamehea bwana, mfahamishe ndiye pana.
You must apologize.
Huyu ni mtoto mdogo.
Me? Just what are you trying to say? That it's my fault? That's right. You've kept me locked up for years. What do you think I am?
Dadi, kwani unafikiri mimi ni nani? Uliniwacha hapa nimefunganishwa miaka yote hiyo tangu nikiwa mtoto mdogo. Kusoma, kusoma, geography, history, Chemistry.
Start a new life. All over.
Yote hiyo nimesoma. Na unipatie hata nafasi kidogo nitoke nje nisalamie hata wananchi. Alicharaswa. Akaumishwa kwenye shavu.
Look at what you've done. You've got it.
Ala, angalia vile umefanyia mtoto yangu. Ungeniambia kama unakuwa na njama ya kumuua. Oi kai ningeleta kisu katakate ukarange. Oi kai. Kawaida madhi. Hebu cheki. Dudie. Toroka. Oi kai. Asante sana. Madhi wanakuwa na ile kutetea wa junior sana. Ash. Safanyiwa mahuduma hapa fahamisho eti kwamba huyo mtoto pajali.
Mom, I do understand.
Mami na understand. Mi sasa ni mtu mkubwa.
Look at All I am Daddy.
Angalia. Unawacha ninakaa tu hapa ndani. Mimi ninataka nioe. Tunawachia wasichana wote kina Ramsey Noah. Oh, unafikiri tutaoa siku gani sisi? Ashalala.
Rosa? You mean Rosa?
Asante sana. Na hakumficha mam, alimwambia mamiti kwamba amekutana na msichana anaitwa Rosa. Rosa, Rosa kwa jina la Kispanish ni kumaanisha maua.
Chinese. Why does she have a foreign name?
Those who study in Spain usually adopt a Spanish name. I had one. My name was Diana.
Ah, hata yeye anasema alikuwa na jina fulani la Kispanish ambaye alikuwa anaitwa Diana.
What a good name. Can
Na mimi sasa, manake huyu alikuwa anaitwa Lee, sasa akafahamishwa, wewe unaweza itwa Jackie.
What does that mean?
Jackie ni jina la hero.
When I was studying abroad, I admired the hero. His name was Jackie.
Rosa said I was a hero. All right, I'm Jackie.
She said you're a hero? Why, that's a good sign.
Bas, hapo ndilipata sasa ile neno.
If you want to get this girl, You've got to be smart.
Yeah, but how?
Hapo ndipo alipata hatimaye lile jina la Jackie.
Her to like.
Kwa hivyo sasa mama yake akamfahamisha, ikiwa basi msichana alikwambia anaitwa Rosa, vile vile basi na wewe utaitwa Jackie. Hapo ndiyo alitupata jina sasa, akawa anaitwa Jackie Lee.
Why didn't you ask her
Basi vile vile Jackie Lee mwenyewe hapo akiwa na kazini wake waliamua ni kukuja kwanza kumtime kama watamuona Rosa. Sasa wana Siduo, kazini yake Darasido, tunakaa hapa muda mrefu zaidi. Na kumbe kwa mbali Rosa ndiye yule anaonekana akiwa anapeana leaflets. Kuna makaratasi fulani zinaitwaga malifleti. Ndizo hizo.
Times can...
Hizi makaratasi zinasambazwa kwa wananchi kuonyesha kwamba wapinge vikali kabisa ulanguzi wa madawa za kulevya ambao huwa inatendeka hapa Uchina kulingana na watu fulani wachache ambao wanasaidiwa na baadhi ya watu fulani wako ndani ya serikali ya Kimanchu. Unaona sasa?
I have a foreign name too. You can call me Jackie.
Jackie?
Utaniita Jackie sasa, mimi jina langu ni Jackie Lee.
See.
Mami amenipea jina Jackie, sasa itakuwa ni Jackie Lee.
Why do you always say C?
Hey, Rosa alifurahi kwa sababu kwa kweli wamekutana tena kwa mara nyingine.
Together.
See.
Basi baadaye, we fanya hivi, tunachelewa, tunaenda home.
I'm busy right now.
Ah, sasa niko busy dadi, hata uone niko na maji bwana. Kama wewe haunaenda Rogoro, tafuta yako. Asha. Sasa vile vile basi Jackie akawa amebaki hapa, kumaanisha eti kwamba amekubali kushirikiana pamoja na yule msichana wetu Rosa kusambaza yale makaratasi ambayo anajaribu kukanya watu wasikubaliane zaidi mambo kuhusu ulanguzi wa madawa za kulevya.
What?
Vile vile basi usilisahau ni kwamba yule msichana wetu Rosa ndio hata kama ni mtoto wa jenerali mkuu wa wanajeshi wa kule Manchu, yeye aliamua kuungana na wanaopinga mambo kuhusu madawa za kulevya, wazee ambao wamekuvalia suti nyeusi ndio hawa.
Shame. Give it to...
Alafu kidogo kidogo wakisikia serikali inakuja, wanapeana na binja haraka sana, wanatoroka wasikamatwe jukwani, hii inakuwaga hatia. Bash, Jackie hakutoroka. Yeye anajuaga kamfu yenye amekubebea imetosa kupambana na hawa. Imagine badala serikali ikubali ama iungane na hawa kukataza madawa za kulevya, wao wanacharasa na kukimbisha na kuwakamata watu ambao wanasambaza makaratasi inayopinga madawa za kulevya leo hii. Wololo makubwa hii. Wala la la. Rrrr. Wayo. Anaitwa Jackie Lee. Jackie Lee sasa pia naye Jackie alijivalia zile zinaitwa the wheel shoes, wheel shoes. Hatimaye ambao waga zinakuwa na migurudumu. Rahisi sana kuhepa na hizo, lakini yeye hajui kutumia mara ya kwanza, lakini akia nani anajaribu. Anakwenda Jackie Lee, Jackie anakuja, Jackie anafuatwa na Mama Nchu. Jackie chunga wewe. Ya. Akatumia kung fu style. Bas. Chunga bali anakanyaga ini mteremko, mteremko. Hii viatu haijawahi taka mteremko. Kisha maembe ya wenyewe. Maembe ya nyina wa gesi oikai. Ora wakaishia. Ora ora. Hali kadhalika wakiwa pale na yule Rosa.
Handle this.
Don't worry, I'll handle this man, okay?
Na unajua yenyewe Rosa sasa hata anaonekana ameanza kumpenda kabisa vile vile. Hapa ni msichana, yani kijana wetu Jackie, jukwani yenyewe vita anaielewa.
What are you doing here?
Ash.
And he looks familiar.
Kalsa alikuja. Kalsa unajua yeye ndio boyfriend wa Rosa. He, huyu ni nani? Na anafanya nini hapa?
Don't speak Spanish in front of me.
Wewe usiongee Spanish hapa.
I'm her fiancé.
Fiancé?
Huyu ni my fiance. Hajui jina fiance ni kumaanisha nini.
You'll regret it.
Kwa hivyo kaa mbali na yeye.
I told you he's my friend.
Nimekwambia huyu kijana ni rafiki yangu tu. Tuende Jackie. Wakaishia. Haki ya nani kansa anasikia anaweza kunywa kansa.
Propaganda.
Wala unashindwa kukimbiza mtu mmoja anacharasa nyinyi. Aish. Unaona? Kalsa anakasirika akiona
Yes.
But I thought...
Rosa wako na huyu Jackie.
But Jackie, if we shared the same interests, then I would marry him.
Basi Jackie anamfahamisha yenyewe Rosa, mimi nitaondoka, nitakwenda nyumbani.
Say no.
Tutaonana Mungu akipenda Rosa.
This is where I teach and meet with my opponent.
Lakini Rosa hataki kumwachilia, anamfahamisha yenyewe, twende nikuonyeshe pahali ambako kuna ile kikosi cha watu wetu ambao wanaopinga madawa za kulevya.
Fight!
Wale wenye suti nyeusi ndio hawa.
Decided to see to them Hong Kong.
Walikuwa wanaendelea kufundishana vile ambako watafanya juu chini ili kwamba wakomeshe zaidi madawa hata kama wanakimbishwa na serikali.
Yes, you're quite right.
Wewe ni nani?
What are you doing here?
I brought him here.
You brought him here? Here's our place for A stranger here.
Na nimemuleta hapa huyu. Si mubaya kabisa, ni kijana mzuri ambaye tunaweza kumtumia kwenye upande wa kikundi chetu hiki cha kuwakomesha watu kuhusu madawa.
If you want to join us, you have to cut off your pigtail first.
Bash, kama unataka kuungana na sisi, hiyo nywele yako refu utaikata. Ha, nitakata na nyinyi hamjakata yenu.
Have you cut yours?
Have you cut yours? Si ndio? Si ni kuwekelea, tumewekelea tu ndio watu wafikiri sisi ni watu moja.
Mine.
Haya, mbona mmekata nywele yenu? Si ndio? Ndio hii ni kuonyesha ishara ati tutakomesha madawa za kulevya. Sasa tangu lini ukataji wa nywele imaanishe utakomesha madawa ya kulevya?
And you're afraid.
Jackie anasema kulingana na tamaduni zao za Kichina wanaamini sana hatimaye ile nywele refu.
Your hair will not save China. The way to save China is to educate the people.
Asante sana. Rosa aliongea pointi akasema ukataji wa nywele yenu haimaanishi kwamba ndio itaweza kuokoa China. Jinsi ya kuokoa China ni kuwafundisha wananchi wawachane kabisa na kukomesha wale wanaolangua madawa za kulevya.
Now where could that young man be?
Hawkman!
Why aren't you with your patient?
Haya, Jackie kwa sababu alikuwa hayupo, Madhe anakuja na anauliza, Jackie, umeanza masomo?
Hawkman! Finish that lesson. Understanding means Understanding is understanding.
Ndio, nimeanza. Understanding means understanding, understanding means misunderstanding. Sasa hii inamaanisha nini? Tangu wakiwa watoto wanasoma masomo ya shule, hakuna kitu wanajua. Jackie akatokea upande wa reverse.
We can't let it get serious.
Wewe daddy.
Why don't you?
Mama anajaribu kumpembeleza mzee. Para mzee, sasa ni saa ya usiku, enda lala. Na si usiku wake ya nani, ni mchana. Enda lala. Ashakaigia. Wapi Jackie?
I don't know.
I don't know. Ndio huyo ametokea. Oh, sorry, sorry.
Say, you've been out all morning.
Kweli bahati kabisa, karibu daddy aingia hapa, angekosa wewe haki ungeinamisha.
Mom, what does say no mean?
It's the opposite of see. Wait, did she say no to you?
Mom, would you teach me Spanish?
Spanish? Why do you want to learn Spanish?
Rosa and her friends, they all speak Spanish, and I don't.
Mami, utanifundisha Spanish?
Like me.
Manake yenyewe yaonekana Rosa ananipenda zaidi, na nikimwongelesha Kispanio akia nani atakuwa na furahia.
You really?
Inaitwa Kispanior.
We'll be having a lot of fun.
Haya basi, mama akasema atamfunza na kwa kweli atakuwa na marafiki wengi. Sikiliza Kispaniori.
Él es mi padre.
No, listen. Él es mi padre.
Él es mi padre.
Él es mi padre. Ingine.
Ella es mi madre.
Ella es mi madre.
Él es mi madre. Unaona? Ni vizuri sana hata sisi tukijifundisha Kispaniori. Él es mi ni padre. Ai.
Harder than Dad.
I'm sorry. It's just that I want you to do this right. Don't lose hope.
Mom, I know you love me. It's just something that I really want to learn to say to Rosa.
What do you want to learn?
How do you say, I love you?
How do I say I love you kwa Kispanior? El mi ni kwa nchete mono.
You
I love you kwa Kispanior. El mi ni kwa nchete mono.
Is that
Ate!
Right.
Eni. Sasa ukienda mwambie huyo Rosa namna hiyo, akia nani itakuwa ni poa. Unaona? Anapenda mambo ya kimapenzi. Basi siku ilifika hatimaye, baada ya kikosi cha yule msichana wetu Rosa pamoja na wengineo ambao walikwisha jikusanya pamoja, akiwemo pia kijana wetu Jackie Lee, waliweza kufika kule karibu na bahari, kwenye ukingo wa bahari ambako ndio hizo madawa za kulevya zinasafirishwa toka upande mwingine kuelekea kwenye upande wa warehouse, hati kwamba zinakuja kuuziwa wananchi. Hawa wamekwisha beba vitambaa vya juu, wakiwemo pia watoto, wanapinga kikosi cha hao magaidi ambao wanauza madawa za kulevya Uchina.
You want to come home with me?
Haya, jamaa naye akaonekana ni kana kwamba anamseduce msichana wetu. Chunga bana, jamaa hatari kwa kichwa huyu. Jackie nani? Mara moja. Mazee. Ehe. Amevuta madawa za kulevya mpaka kichwa hasikii. Wa, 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 wa. Eni. Tuende huko. Wapi, wapi? Wada. Ate wapi? Jackie. Wala sala. Wala.
Chi, hiyo ndio staili ya kitai chi. Wengine wameingia kogoro hadi chini. Tuende walala, kichwa hii yako hauja
Jackie, look out!
Jackie chunga, kisha kutumia nywele yake ile refu. Lala.
So that's why I didn't want
Hey, umeonaje hiyo? Mtu amerushwa kichwa. Nywele ni kama mkia. Enda, enda huko nyang'ao. Ala, Jackie Lee. Hapana mchezo huyu Jackie Lee. Chunga basi, ndio hiyo box inakuja kidogo ikasensi, nywele imesensi. Sasa angalia zile madawa za kulevya ndizo hizo. Naitwaga the opium. Askari wanajaribu kukibiti kwamba kuikusanya waifiche. Ujue hao magaidi wameungana na serikali ya Kimanchu, lakini mdozi kamili hajui, ambaye ndio huyu baba yake Rosa.
Daddy!
Daddy!
Boxes are full of opium!
Hawa wanauza madawa za kulevya. Opium? Ndio, na tumekataa. Kumbe yule ambaye huwaga anahusika na mambo hii, amini usiamini, komanda wa wanajeshi wa Kimanchu ambaye ni yule Kalza, rafiki ama ukipenda mpenzi wake huyu Rosa, yeye ndio waga ameungana na magaidi mishoni za uingizaji wa madawa za kulevya humo ndani ili kwamba wasiulizwe na askari yeyote.
Now,
Lakini baba yake Rosa, General akia nani alikuwa hajui, alikasirika sana na akasema madawa hizo zote mara moja zipelekwe kule ofisi ya serikali.
all this attempt. Go. My British East India Company. Better be careful. Officer Sal, why don't you just be reasonable?
Naona makomanda wanasema ofisa sasa, nitakutengelea kitu kinini ofisa sasa, tutakupea kitu kidogo ofisa sasa.
There are too many witnesses.
Nikima nini madawa za kulevya hatujawaitaka.
The customs warehouse.
Haya, peleka hiyo madawa za kulevya to the customs warehouse. Watu walifurahi.
Good job, Daddy!
Good job daddy. Eni, madawa zote zipelekwe kwa ofisi ya serikali. Sasa wacha kia nani? Kuna yule anaitwa Bobby. Bobby ambaye ni mwenyeji wa zile madawa na anakuwa ameamini sana wale makomanda wake wa kiaskari ya Kimanchu ambao ni wasaliti. Anawauliza, mkakubali namna gani madawa zichukuliwe huko? Nafikiri ni ya pesa ngapi hizo? Dadi, mimi nataka hizo madawa za kulevya kufikia hapo kesho.
You only have your assistants to blame. They started a fight. What about those demonstrators? They should never have been anywhere near the pier. How can you call yourself an officer? That was your responsibility. Pow!
Ha! Mnawezaje kulaumu? Kalsa alikasirika na kugonga ile bunduki teke.
Have you arrested? Really? Even your Empress Dowager herself bows to us.
Dadi, ile pesa tumewalipa ni pesa mingi sana, Bobby anasema hapa.
Think you are?
You are nothing but an unwelcome guest in our country. I suggest, my friend, you do not overstay your welcome. Don't push your luck.
Don't push your luck.
Mr. Smith, I'll handle the opium problem.
Okay, I will handle your problem. Wewe mzee, twende twende. Twende, madawa zake tutahakikisha tumeorganize amerudishiwa. Lakini imani, huyu jamani hatari anaweza kupiga sisi risasi. La, ash kidogo kule reverse. Ya kustua hawa tu. Wafanye haraka. Sasa wale ambao walikuwa ni kile kikosi cha ukomeshaji wa madawa za kulevya walifurahi sana bwana, wakamchukua huyu Jack Lee, wakamfahamisha tu kwamba Jack Lee awafundishe kung fu, akina nani watakubali kufanya vizuri zaidi na kumkomesha hatimaye nani au ambao wanalangua madawa za kulevya.
I haven't much Your hair's not real. And you need a real pigtail. Oh, yeah.
Waona nini? Mambo ndiyo hiyo sasa. Walifurahia zaidi hata akiwemo pale wale watoto wadogo, na wakisema eti kwamba yenyewe utatufundisha kung fu.
Exactly as I say. It took me about 10 years of studying to learn all the things that I know today.
All right, now it's time for class.
Sasa yule Jack Lee alianza kuwa ni kama mwalimu, akaanza ni kuwapatia mafunzo wale watoto wetu wadogo. Vile vile pale bila shaka naye akiwa pamoja na Rosa wakaonekana kama ni baba na mama.
Ehe, unaona vile baba yake anakuwa mkale akisema watoto soma. Sasa imekuwa ni yeye sasa. Wakatoka nje. Ni Rosa anafurahi, anasema eti kwamba anaweza taka ati kwamba hata siku moja wakuwe namna hiyo, alafu pengine waoane, basi itakuwa poa. Kweli na unaona ikawa naye kijana wetu naye anasema ati akiurishwa anaweza ambia Mungu amubariki wapate watoto wenye wanaweza tosa hiyo darasa mzima. Watoto 22 si mchezo.
Like that. He sacrificed a lot for me. We have this problem.
Ndio, lakini pale yenyewe Rosa alitilia mkazo akisema eti kwamba ni vizuri zaidi tukiwakomesha watu kutumia madawa za kulevya, itakuwa ni vizuri zaidi. Hao magaidi bado ndio wanaingisha mpaka vitu tunaitaka tobacco. Tobacco yenyewe baba yake Rosa ndio huyu anakunywa kama matobacco. Unajua kuna ile inaitwaga tumbato, ni tobacco, the tumbat. Pana machezo hii naye ni iko kwenye position ya madawa za kulevya.
Rosa!
Classification yake ni kwenye madawa za kulevya.
Daddy, Jack is here to cure you. I told him about your sickness.
Sick? I'm not sick. See, look how strong I am.
That's your sickness. Please give me the...
This isn't sickness.
Wewe daddy, unavuta hiyo tobacco.
Try it. Will make you
Tobacco ni baya sana.
Your friend.
Hapana, wewe hujui. Tobacco inamalizaga mtu stress. Bash. Na kijana yangu, mimi najua wewe ni mtu ambaye ni kijana unakuja kuwa mzee one day. Anza sasa hii kuvuta tobacco. Itatoa wewe stress. Hapana. Kidogo. Cha. Jack ameanza nini? Rrr. Ati kamfu namna hiyo. Ajugujugu kuonyesha tobacco ni mbaya. Mose, hii inaitwa practice ya kujaribu kurelease chemicals ambazo hii tobacco imekuwa ikimtendea huyu mzee vibaya. Ndio hiyo. Haya, Wewe unafanya nini, General?
Wait!
Ni General. Don't you worry. Mzee amehema. Wewe unataka kuniua kwa nini, kijana yangu? Yeah?
This is something I learned from my father.
Ah, hii ni kitu nimejifundisha kutoka kwa baba yangu.
Promise you.
Anatoa kitu inaitwaga the addict. Unajua mzee amekuwa addicted kwa hii tobacco. Sasa vile anamfanyia, anatoa hiyo addiction. Rrrr, juju kwa kiti mzuri mzuri tu, si mbaya. Ni.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Ukipumzika hivi siku mbili.
This not only keeps you healthy, but I promise you it will make you happier than opium ever will.
Asante sana. Jackie anasema eti kwamba yenyewe hiyo tizi nimekufanyia itakumake ukuwe wewe ni healthier.
Eyes.
Relax, relax.
Relax.
Funga macho sasa.
Relax and close your eyes.
Asante sana, kafunga macho. Rosa akaamua kufunga hii kamba. Hii ni ishara nyingine ya kuonyesha. Haya!
What kind of good?
Hapana, daddy, nimekufunga ni ishara kuonyesha addiction ni mbaya. Ukikuwa addicted kwa kitu ni ngumu sana kutoka kwa hiyo kitu. Kwa hivyo tizi ambayo unafanyishwa ni ya kuweza kutoa hiyo addiction.
Your own good. Opium is evil. The more you keep smoking it, the closer it will bring you to your own death.
Yes, vile unaendelea uvutaji wa sigara namna hiyo, ndivyo vile inakuleta karibu na kaburi yako. Addiction is very, very bad.
You're an official. Set an example.
I know.
Wewe ni kiongozi, set an example, daddy. Onyesha watu wako kwamba yenyewe uvutaji wa madawa, uvutaji wa mafegi, matobako namna hiyo, ngwai ni mbaya kabisa kwa wananchi wa China, hata kwa ulimwenguni kote, daddy.
All right. That's it. You choose. Either opium or me.
Basi sasa wewe kubali, aidha tobacco ama mimi. Ukiendelea kuvuta mimi nimeenda.
Stay with me.
But you refuse to listen.
No, wait. I would choose your cause.
I will choose you, of course.
For this daughter.
Kuja kwangu, wewe ni mtoto wangu, nitawacha tobacco kutoka leo.
Can I quit by just being tied up? Sure. But my father's cure is much better. How long will it take?
How long will it take?
It depends on how long you've been addicted. It might take 5 days.
Eh?
It might take 5 years. 5 years?
5 years? Inamaanisha utafungwa namna hiyo kwa kulingana na vile ulikuwa addicted. Kama ni miaka 2, sawa sawa. Siku 5, utakuwa namna hiyo. Kama ni miaka 5, modhe utafungwa kwa hiyo kiti for 5 years.
Here. Jackie can train them to fight. How about it? Okay?
Basi mara moja pale mzee alikubali eti kwamba kijana huyu wetu Jackie Lee aungane pamoja na serikali na wanajeshi. Akaamua sasa kupatiwa nafasi ya kuwafundisha wale wote wanajeshi wa Kimanchu jinsi ambako watakuwa wanajua kung fu na vile ambako watajaribu kukomesha ulanguzi wa madawa za kulevya. Lakini unakuta pia na wao walikuwa ni watumiaji sana wa madawa. Sasa ile mazoezi akialani wanachoka ni kama ghasia. Cheki huyu.
Goodness, you don't know what.
Na nikitizi kidogo wamefanya mazoezi kidogo sana.
How can you say that?
Hao wametumia madawa zaidi.
Just look at yourselves. You're not even trying.
But Officer Tsai let us smoke first. I'm sure if you let us smoke a little bit, we'll be full of vigor, I'm sure.
That's enough. Jackie, you tell them.
Now listen. I've been appointed your new trainer. And the first thing I want from all of you is to do whatever she says.
You won?
Why are you here?
What is he doing here?
Daddy asked him.
Rebel! I let you go the last time because of Yung Wang. How dare you intrude here?
Kind sir, I am an educated person. I don't think the word intrude is used properly here. But so sorry.
Walala. Mambo sasa ndio hiyo. Mara moja, amini usiamini. Kuna wengine walikuwa wanajifanya. Nini sasa unafanya wewe?
Nothing.
Kalsa anakuja anaambia ati huyu anafanya nini hapa?
Shall we go?
Nilikuwa na test tu kung fu yake nione vile iko. Hii ni message kukubalika kuja kufundisha wanajeshi na yeye si mwanajeshi. Haya, endeleeni. Sawa sawa. Kumbe Kalsa alikuja sasa kumwambia Rosette kwamba kesho kutakuwa na sherehe. Sherehe yenyewe ni ya birthday yake, kumaanisha yenyewe Saidi amefikisha 23 years.
Today.
Na vile liyoko amempatia invitation card huyu Rosa na kumwambia eti kwamba yenyewe usikose kwenye birthday yangu wewe kama mpenzi wangu. Maridadi. Jackie Lee anaendelea kuwafundisha kung fu wanajeshi wa serikali ya kule China.
You won? You always hang around with those scholars. You know that what they teach is completely against the Emperor's policies. More important, you might be executed.
I know. You and I, we see things quite differently. We can't get...
Kalsa anajaribu kumwambia Rosette kwamba hapa na wewe ni kwa nini unajiungana pamoja na wale watu? Huyu kijana anaitwa hapa huyu Jackie Lee, mlituana na yeye wapi?
Rather be...
Angalia, hii itakuwa ni kama kupingana na mambo kuhusu familia yako, serikali ambaye si poa.
You and your brother cheat yourselves just to make yourselves rich.
Don't confuse me with my brother. I'm not involved in his business.
Na lakini nyuma Rosa anamwambia eti kwamba hapana, haiwezekani. Kuokoa wananchi wa Uchina ni privilege. Itakuwa ni kusaidia kuliko bana kuwatumbukisha ndani ya maji.
Useless.
Very well then. I should go now.
Haya basi.
On Saturday.
Ilikuwa ni mbili tatu gumzo baadhi ya kati yake huyu Kalsa akiwa ndio ni mpenzi kamili wake huyu Rosa, lakini remember Rosa ameanza kumpenda zaidi Jackie Lee hata kumuliko huyo Kalsa. Akamwambia basi usikose kuja kwenye birthday.
I'm okay.
Is this my fault?
No. Wait. Can you dance?
Sure. Let me show you.
Basi can you dance? Si ndio, wacha nikuonyeshe. Sasa dancing ya hii kijana inakuwaga ni kung fu.
Da, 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 da.
Leo niko ina kuliko.
No, not like tango.
Sasa hiyo ni kuimba gani? Imba tango.
I've never heard of it.
Hajawahi sikia tango. Kwa nini ni Rosa anamwambia kama anajua kuimba wimbo? Kwa sababu amekwisha alikwa kwenye birthday na kule kwenye birthday kutakuwa na mziki za kitango. Sasa namwambia kama anajua kucheza tango, alafu wataimba na yeye huko kwa sherehe ya yule Kalsa.
That can only mean one thing. I'm sure she likes you.
Oh, Mom, it's just a date. The only problem is I have to learn the tango right away.
I have to learn the tango right away. Mama yake Jackie anajua sana hiyo tango.
Teach you the
Wewe cheki maneno. Asante sana. Before aolewe walikutana na bwana yake wakiimba hii wimbo hii.
Wala ili inakuwaga ya kucheza na partners. Anapika samaki akidance tango.
Be quite easy.
It's very easy.
I'll never learn.
Here.
Utajifundisha aje? Kuja nikuonyeshe mtoto yangu. Imagine mama yako anakuonyesha tango. Rrrr. Ekoenda. Ayeya. Asusa. Olala ule nikanyaga woi kai kai. Hii inakuwaga uchunge sana mguu. Kuna mkanyago wa mguu.
Slow, slow.
Haya, ucio nĩ mami ũranyita ũguo woi kai kai. Kenya hii ni hatia sana. Lakini kule China. Oi, kai, ololo yaye mama.
Mom?
Mama umeumia? Ũraiga atĩa mũgongo ũcio ndirĩ.
Sorry.
Hiyo mgongo hakuna.
Don't worry. Come on, we'll start again.
Haya, we start again. Unajua anafundishwa kwa mujibu wa kuchi kwamba ile sherehe ya yule Kalsa birthday kutakuwa na nyimbo za Kalsa. Yani za tango. Taratibu sana.
Great.
Waona nini? Pole pole wewe kae kwa ukuta. Sasa mkikutwa na redio mtasema nini?
Not so hard.
Haya, baadaye dadi ndio sasa anamfanyia huduma ya kwanza mama.
Age?
Na akabi. Sasa wewe ukiwa na hii miaka yote ulikuwa unacheza tango na kijana yako. Kawe nango.
Come on.
You're right.
Bana, nikufundishe namna ya kwenda kulete msichana.
That.
Huyu hutaki kuona ameoa? One one, kijana yangu ataenda kucheza tango.
Oh, I have something to tell you.
Yes.
Son got in a fight with some smugglers at the pier.
What? Why didn't you tell me sooner?
Bado pia akamwambia bwana yake kwamba kijana wangu ameniambia mambo mengi sasa. Kwa serikali amepatiwa kazi ya kuweza kuwafundisha wanajeshi wa Kimanchu Kung Fu.
Both of them thugs smuggling opium. Now,
Wakomesha wote wanao smuggle opium. Yeah? What?
My little boy, hero of Hangzhou.
My little boy anafundisha watu kung fu. Alijulia wapi kung fu? Sasa dadia anajuaga ati kwamba Jackie Lee hajawahi jifunza kung fu. Tangu utotoni mwake anakuwa akisoma mambo kuhusu masomo ya kawaida, mathematics, English, science, mambo kama hiyo. Lakini aliposikia Tiende anafundishana wanajeshi kung fu, ndio huyu baba yake aliamua ku sneaking, akuje kujificha aone hii kijana anafanya nini. Basi kidogo matemate rrr, atoboe dirisha. Dirisha ya huko ni karatasi. Akaangalia, kumbe anafanya tizi ya ile mwimbo wa muziki aliambiwa tango, na anaicheza kama kung fu. Basi kidogo kidogo, basi ati ni ninja sasa ameingia, na ni baba yake anataka kutest huyu jamaa anajuaje kung fu, na mimi najua hajawahi cheza kung fu. Sasa alikuja na staili za yule Wong. Ah, kumbe wewe ni Wong, eh? Wewe ndio ulichallenge dadi yangu juzi juzi, eh? Umekuja kunichallenge? Anafikiri hivyo. Huyu ni baba yake, lakini amejifunga kininja kiasi kwamba huwezi ukamtambua kwa urahisi. Juu anataka kujua, imesemekana jamaa anafundisha wanajeshi kung fu, anajuaje kung fu huyu?
Here.
Ah, kijana anaelewa zaidi.
Right?
Alikuwa la kuchungulia, ukifanya tizi anajifunza na vitabu zako, kwa hivyo anaielewa zaidi.
Well, are you gonna stay there all night? Hmm?
Let me down! Let me down!
Eh, put me down, put me down. Rrrr, akamfungua tena. Sasa hii jamaa anajuaje kung fu?
Come here.
Eh, sikuja hapa juu tucharasane. Gunia hii. Teremuka. Eh, funika macho. Kwenda huko. Okay, mudhe kumbe ni vita unataka sasa. Wa, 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 wa. Wa, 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 wa. Akamisi ngumi ambayo ilikuwa inakuja.
Show me what you can do.
Show me what you have.
You kick like a dog and punch like a...
Basi unapigana kama kibata kiguku. Pigana kama mtu mzima. Eh, huyu ni baba yake na ajui. Toa. Hey. Mzee umekomaa. Ayo.
I'll show you some real kung fu.
I will show you the real kung fu. Wa, wa, wa.
Unajali nini kuhusu kunihurt?
You think your father's the only one who knows Kung Fu? Huh?
Unafikiri baba yako ndiye anajua kung fu? Ati sasa ninja anasema, unajua unafikiri baba yako ndiye anajua kung fu? Na yeye ndio baba yake. Wewe na unafikiri kijana yako ndiye anajua kung fu peke yake? Tuende kazi. Kupeleka. Bash. Jackie muonyeshe sasa maneno.
Where'd you learn how to fight?
Hizi ndi zile alitoa kwenye vitabu.
I'll show you how to do the mantis stance properly.
Mantis. Twende sasa. Mantis. Wa, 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 wa. Wololo Jackie. Hey!
That cost a fortune. Look what you did.
Wa, wa, wa. Mzee atakage hasara na pale anaweka hii ndio hasara zaidi. Anafikiri ni kwa meza. Na vitu wanavunja ni zake. Sasa mzee akasirika. Nywele cheki nywele. Mzee hakutarajia nywele ingekuja. Aki nani amegongwa? Twende, unataka ingine mzee? Unataka ingine mzee? Mzee alipoona staili ya nywele alichomoka chwa. Akaishia. Lakini dakika ya mwisho akajua huyo ni dad.
Dad?
Dad? Kiulekathei?
Dad.
Dad. Kwa hivyo nimecharasa na bas na mzee dadi hajajua amejulikana ati yeye ndiye alikuwa dada na charasana na yeye. Sasa aliumia sana kwa sababu kulingana na vile alicharaswa na ile nywele. Sasa yeye anadanganyana na mke wake, anamwambia eti kwamba anaumwa na jino, kwa hivyo hataki kusumbuliwa leo.
You never get up this late.
Hey, si uamuke. Chiki chiki. Ay, na umefura hapa?
What?
Hapana, ni meno. Ate meno ikavurutika ikakuwa mrefu mpaka huko juu.
That's a...
Si unajua imeanzia kwa mishishi. Mishishi ya meno karibu na masikio mpaka pande hii. Nikewe, kwani hujui maneno ya meno?
If that's a toothache, then I'll get some medicine for you.
If that is a tooth,
Back here. I'll be...
kama hiyo ni hatimaye yani.
I was just trying to help you.
Yeah, kama ni maumivu ya meno.
Good morning.
Aya, kidogo mzee amekuja. Mcharasaji amekuja. Nini bana daddy?
Your dad has a toothache and he won't...
Ako na toothache, yani anaumwa na jino.
Well, just stand there.
Jino.
Go to your father. See if
Ongea na yeye, hataki kukunywa dawa.
Dad.
Dad.
Dad, it's me.
Ni mimi.
Back.
Ah, mimi sitaki kuongea na watu.
Please.
Wewe enda.
Your son. Say something.
Hutaki kuongea na mtoto yako kwa nini?
It's all right.
It's all right.
I know Dad can take a little pain.
Mimi najua daddy anafumuliaga mafumulio.
Last night.
Yeye ni mfumilifu sana wa mafumulio. Na amejua hiyo ni ile nywele alicharaza yeye. Chwa!
I got tonight.
Ah, Daddy ni mvumilivu, wachana naye hata usipee hiyo dawa ya meno.
A party?
Atapona tu. Kimodo.
Dad, I'll be going.
Dad, nitaenda. Bye. Bye, no ne sorry mono. Inacharasa watu na manywele ambaye. Na hiyo nywele inakuwa ni kama nyahunyo. Unajua uko mbele ni ngumu sana. Ah, oi kai, kuigua oi kai. Kiu kimwana nikoru. Basi imefika siku ya kwenda kwa sherehe, amevaa macho ine. Haya, Mamina anamwambia wewe, hakikisha umeshika urafiki na huyo Rosa, lete nyumbani kama bibi eh. Haya, nakumbuka sana vile ya kucheza, usikanyage kanyage watu. Aish, taratibu. Before kumbe aende mbali, yule Mr. Wong ambaye alikuwa amechallenge baba yake one day one time, amekuja sasa tena anataka kuchallenge nani? Huyu Jackie Lee.
Out of my way.
Tell me where Yang is.
Wewe niambie baba yako yako wapi?
Tell me.
Ah, I remember you. You're the guy who fought my dad. How's your leg? Is it any better?
Miguu yako iko aje sasa? Imepona? Nini kwani wewe ni nani? Rrrr. Wong ni mkali na anajifanyanga anaelewa vita sana. Ameanza ku Daddy, unanichafua na mimi naenda sherehe. Anaenda sherehe amechafuliwa. Huko msituni amechallenjiwa Jackie Lee. We! Nini mbaya?
Always.
Daddy akatokea.
Much better.
Uroria nini mbaya na unajua kijana anaanza kucharijiwa. Angalia huko msituni.
Hey.
Hapana enda, hapana enda, hapana enda. We angalia sinema ukiwa hapa.
Jua kijana yako siku hizi ni mwanaume. Cheki sasa. Juu ya miti. Wa, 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 wa. Aya! Ndio hiyo. Wewe angalia kuna kutumia mamiti. Cheki Tai Chi. Ukusanyaji wa hewa. Ukusanyaji wa upepo. We, ikiwa ni sehemu la pili, remember Tai Chi. Unaonaje? Kijana wako siku hizi ni mnoma na hujawahi mfundisha. Wa, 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 wa. Kama wa Njoroge leo. Enda huko. Kibira Kenyatta. Nywele, nywele. Hiyo nywele ni mbaya wewe. Oi, kai, kai, kai. Kichwa.
Where did you learn to move like that?
Umejifundisha wapi hiyo?
I learned it from you. You're better than your father. It's you who gives me honor.
Wewe ni hatari kuliko baba yako.
Humble. You know I lost. Well done. Thank you, sir. Don't be too happy, because I'm coming back for...
Usifurahi sana kwa sababu bado nitakuja tena. Naenda kujifundisha.
Mister, aren't you a little old for all of this? Idiot! I'm still a...
Wangu wanga anajifanya ati kwamba anakujaga kuchallenge, hataki kushindwa. Ajui ile kisungu inasemaga asiyekubali kushindwa si mshindi.
Come back again someday. Maybe we should be ready for him.
Oh, don't worry. My son can handle it.
Hey, Jackie, have fun at the party.
Why, thank you. Please, help yourself to the food.
Basi maridadi kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji, ilifika ni siku ya kuweza kuja kusherehekea birthday lake yule Kalsa, na vile vile usisahau ni kwamba yenyewe yule msichana wetu Rosa amekuja akiwa na kijana wetu ukipenda Jackie Lee, jambo ambalo yenyewe lina hasira kwake huyo Kalsa akimuona tena Jackie yuko ruti hii.
I hope all of you have a very good time. Every one of you. So enjoy yourselves and have a lot of fun.
Taratibu zaidi.
Dance? You know I don't dance.
Basi wa mziki iliwekwa wa aina ya tango, na Rosa akamwomba hapa mpenzi wake ambaye hatimaye ni huyu Kalsa, ndio ati kwamba yenyewe angependa kuimba mchezo wa Kalsa kidogo. Jackie aliingia tango. Yeah? Na unajua anakuwa na hasira sana huyu Kalsa. Aishuru Kalsa alikubali ati Rosa enda cheza na yeye. Ashu akakuja. Kaya! Na hii mchezo ya Kalsa unajua ni mchezo ya tango, ni kushikana kama wapenzi wawili. Vile vile wanadansi namna hiyo. Kalsa alishikwa na hasira ile hujawahi ona. Akaanza kukunywa pombe. Na hiyo unajua hiyo amekunywa mara moja, ha, akamaliza. Wewe, leta hiyo pombe hapa. Chupa mzima. Mzee, hujawahi kuona hasira ya ukinyang'anywa msichana. Has, hapo hapo, yule Bobby, mkuu wa madawa za kulevya, amekuja na yeye. Pombe ni ya nini? Wapi madawa zangu?
Where's my opium?
Where my opiums?
This is a private party. You weren't invited. Leave now.
Mr. Smith, it's my brother's birthday.
Bobby mkali sana huyu.
Care whose birthday it is.
Wewe, kaa kando na hii.
Opium back.
Nataka my opiums back or else You are dead.
you're death.
We, yule msichana ndiye yule wanacheza na yule kijana. Huyu msichana ndiye aliongozana na vijana wa mtaani wakakuja kutunyang'anya madawa.
She's my fiancée.
I get it. So she's family. I guess all of you are in this together. Let's go.
Let's go.
Smith, Mr. Smith, Mr. Smith, please.
Kagua bana hii. Ai, noma sana. Noma sana. Waliendelea kula ngumzo.
Jackie's tango.
Jackie sasa ameelewa kabisa tango. Kalsa anachukua chupa sasa mzima.
Amekunywa chang'aa. Waona nini? Rrr, kwenda, kwenda, kwenda. Asante sana. Akiana nimekundria sibisini zake Sony Scorpio. Wow! Sony Scorpio. Kaka, aya, akatwagiria chini. Ushawahi kunywa titi ukatwagiria glasi chini kwa hasira? Aish. Sasa leo ndio huyu Kalsa amekuja anamwambia hapa Jackie. Jackie! Haki ya nani tunachallenjiana na wewe kivita? Yule ambaye anashinda ndiye atakuwa mpenzi wake huyo Rosa.
Not enemies. Why should...
Sikiza.
We're going to fight for Ying Wan. Whoever wins gets her. Whoever loses leaves.
Bas, whoever wins gets her. Whoever loses leaves. Yule ambaye atampata atakuwa ni mshindi.
Reasonable.
Yule ambaye atashindwa anaenda kwao.
Mean.
Rosa anasema kwa nini mfanye hivyo? Mimi sitaki mambo kuhusu kupigana kwa vita. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe usipigane, tuende zetu.
Let's just go.
Hapana, lazima tupigane. Hii tusipopigana atanidharau sana.
Come on.
Bas, kuja. Tusipopigana siku moja ataniita kahegaka. Kamu. Aish. Hey. Jackie na wanapigania manzi na anampenda zaidi. Bash, alikubali. Mtaka manzi lazima ashinde. Wawawa, mateke zenye hazina mwisho na mwanzo zinaanzia katikati. Ngoja. Ilikuwa sijafungua yangu. Ni Mugikuyu, ilikuwa sijafungua yangu.
Stop this.
I'm sorry.
Eh? Hapana, usijali, usijali. Aya! Eh? Kalsa. Yo, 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 yo. Kalsa huyo.
Are you all right?
Are you alright?
Come on.
Ama tuendelee? Bado naendelea. Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee. Akia nani, hujaona vita mbaya kama ya kung'ang'aniana manzi? Unagonganishwa mpaka kwa karafati. You know the karafat. Bash. Tai Chi.
You move well, my friend, but not well enough.
Ya, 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 ya. Mothe, kwani ulikunywa pombe?
Have you had enough?
Mothe amekunywa pombe, amelewa. Amekunywa pombe, amelewa. Meza. Wewe. Chukua. Eh? Ya, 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 ya. Manzi Rosa. Lazima anakuwa ni wake huyu kijana wetu Jackie Lee.
Want more?
Unataka tuendelee? Ukishindwa umeshindwa. Nywele, haya, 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 haya. Nywele ni kama msumeno. Kacharaswa moja ya nywele.
Are you all right?
Are you alright? Pana. Isipokuwa ni pombe nimekunywa. Isipokuwa ni pombe nimekunywa.
Go ahead.
Nimekubali nimeshindwa.
Just leave me.
Chukue. Lakini kulingana na hatimaye ndio hiyo, akampa busu tu ili kuonyesha usijali. Sasa nituwathie. Kai! Tumeenda. Hey. Sasa muthe ulikuja kushindana ya nini? Kama hupendwi, hupendwi. Ndio hiyo. Haya, wale ambao ni wenzake, wale ambao ni wenzake. Mchiki maneno, wenzake Rosa. Bash, kikosi cha makabaire ndio hawa. Walikuja kumshambulia Kalsa. Wapi madawa zetu za kulevya? Zilichukuliwa na mkuu wenu wa Manchu zikapelekwa kwenye ofisi ya serikali. Where is our madawa za kulevya? Wa, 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 wa.
Ya. Na ni wengi kumliko huyu Kalsa, komanda wa wanajeshi wa Kimanchu. Kalsa, ex-boyfriend wake Rosa, Rosa mtoto wake jemedari, alianza kushambuliwa. Wewe alikuwa anaielewa pia. Chini kibunyoi pata cheki shoka shoka mazee wala la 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 pata hiyo kwenye ukuta. Unaenda wapi? Kulikuwa na wanajionea tu pale upande wa kando, wale wenzake yule msichana wetu Rosa. Lakini hakika bwana, vile alitendewa na yule mkuu wao ambaye ni Bobby, alimnyonga bwana. Hatimaye hapa ni huyu Kalsa. Unaona?
Take his body to the governor's house. Tell him that he was killed in a duel with Yung Wan's boyfriend.
Basi sema aliuawa na huyo new boyfriend wake Rosa, eh? Haraka sana, ukiulizwa hiyo ripoti ifike namna hiyo, ati Jacqueline ndiye amemnyonga huyo Kalsa. Naona kuna wale walikuwa wanasikiliza makubwa hiyo. Basi ndio wakati yenyewe sasa tayari
Nothing at all.
kijana wetu washapendwa kabisa hatimaye na huyu Rosa. Na remember tayari amekusha uawa, yani amekusha uawa pale ni yule Karsha.
Rosa, yo te amo.
Ndio wakati yenyewe sasa Jackie anakuja kumwambia yenyewe Rosa, I love you.
You get it right?
I love you too.
You do? Really? What?
You do? Really? You love me?
We should get married.
We should get married. Hapana, mauano si ati ni you love me na tuoane saa hiyo. Ah ah. Lazima tunakaa muda fulani. Ashalala.
Rosie, you look absolutely beautiful. Thank you. You know, I haven't worn this dress in 15 years. It must seem like an antique. Oh, you're too humble. That kind of dress is the latest craze in America. You're such a flatterer, and you're so beautiful.
Well, Mr. Yang, what?
Basi vile vile imefika ni wakati baada ya kuwa kwa kweli wamekwisha pendana kabisa kabisa, akiwa pale ni kijana wetu yule Jack Lee pamoja na yule Rosa na baba yake Jack Lee ambaye ni Master Lee ashafika kule upande wa nyumbani kwao Rosa. Ni wakati wanafanyiana kitu tunaita a traditional introduction, yaani wazazi wake Rosa wajuane na wazazi wake Jackie. Alafu nakuta mama yake Jackie wanacheka sana na huyu Rosa mpaka mzee ikabidi akohoe. Kumbe kata unakohoaga ndio bibi yako anasikia.
Girl, and she's idealistic too. But I must tell you, she has a bad temper.
General huyo. General aliwaambia eti kwamba bana, mtoto wangu anakuwaga na bad temper. You see, bad bad temper.
Now your Jack is different. He's cultured and good at fighting too.
Haya. Ndio katika ile hali ya kuweza kuwatakia kila laheri, anaweza kutaka zaidi waweze kuishi pamoja kwa furaha.
Education.
Manake kitu ambacho waga kinaombwa zaidi, yani pale kuishi ni furaha.
Raising such a fine.
Bash, hakuna mambo ingine.
Too kind.
Daddy, aren't you forgetting something? Jackie's mom should get credit for raising Jackie too. Oh, no. All the credit goes to my gracious husband.
Oh, no, no. I understand that you were able to quit opium. Congratulations. I think that the two children make a perfect match.
Oh, so in that case, may I assume that you agree to their marriage?
Oh, why, of course. It's a deal.
Vile vile bado pia baba yake Jackie alimshukuru sana hatimaye hapa huyu jenerali na kusema eti kwamba yenyewe ni vizuri zaidi kwa sababu amesikia ati kwamba mambo ya madawa za kulevya ulikuwa umekwisha itupilia mbali. Kumbe Mazee, hapo hapo kuna yule mmoja kati ya makomanda ambaye alikuwa amekwisha salia, analeta ripoti akisema eti kwamba anamtaka huyo Jackie. Manake Jackie pamoja na Rosa ati wahusika kwenye upande wa uuaji wa mmoja kati ya makomanda wa wanajeshi wa Kimanchu, yule Kalsa.
He's innocent.
Officer Lam, I did no such thing.
Ofisa Lam, mimi sikuweza kuua mtu bwana, mimi sijui mambo ya mauaji.
You.
Nini? Kila mtu anajua. Ma witness wote wanasema wewe ulimuua Kalsa.
Two of you.
Sasa nimekuja kusemekana lazima ukamatwe.
I'm Wing.
Pelekwe ndani.
Dad?
Dad, mimi sijawahi ua.
Don't worry.
Don't worry, nitakubali nikamatwe, lakini sijawahi ua. He!
I'm innocent.
Baba yake Jackie alikataa akasema, unaenda wapi kijana wangu? Mimi nimekulea tangu zamani, ninajua unaweza danganya mambo ingine, lakini mauaji hujawahi ua, hiyo ninajua.
But I know he would never, ever commit murder. That's it. I've had enough of your idle talk. Arrest them!
Bas, kamata hawa. Kiaje? Haraka sana. Ilibidi baba yake Jackie Lee apambane na wale askari. Hakuna vile ambayo inawezekana wamshike Jackie. Jackie hajawahi ua.
Lowly criminal. I...
Bash. Jackie aliangalia akaona hii vita hawachilii baba yake peke yake. Daddy, tukimpicha hawa kama familia moja. Bash.
By me?
Like one family. Manake itakuwa ni propaganda kusemekana kwamba Jackie Lee amemuua mtu. Maongo kabisa. Yo.
Take your mother and go.
Walishirikiana pamoja baba na mtoto kupambana na wale askari. Wow! Vita nakwambia ni vya kuvunja na shoka sasa. Ndani ya maji askari wa hawajawahi kuoga, walioga siku hiyo. Hiyo bahari ilinuka jasho.
Believe you.
Ah, good woman.
Wewe. Twende, twende. Yo, panga. Unatoa panga ya nini? Mimi ndio natoa. Alafu nakukataza nayo. Imagine panga yako ndio. Yeah, ati ni wanajeshi.
Let's go.
Ash, let's go.
Rosa!
It's me.
Rosa! Last night Chan and I witnessed...
Basi Rosa pale alipoelekea kuungana na ile kikundi chake cha wakomeshaji wa madawa za kulevya, walisema tumetengeneza mabomu la kukomesha yule Bobby pamoja na wenzake, na wanajua kabisa eti kwamba wao ndio walimuua Kalsa. Bash, wamefanya upelelezi, washaelewa ati kwamba yule Bobby pahali wanapitia kuelekea kuchukua madawa za kulevya kutoka sehemu fulani ndio hii. Akina nani walifika huko siku hiyo? Ndio hao wakiwa na makombora, wenzake Rosa wakishirikiana pamoja na Jackie Lee. Vita sasa ni kupambana na maadui. Vita sasa ni baina kati ya kina Jackie na walanguzi wa madawa za kulevya. Amini usiamini, brother mpenzi mtazamaji, Tai Chi likiwa ni sehemu la pili. Wa, jamaa mmoja mnoma alizima ile kombora. Amezima bomu. Aya! Ingine ilitupwa kwa mgongo ya mtu. Ziko mingi sana. Wenzake Rosa. Angalia vita sasa dadi. Noma noma. Mutaharibu wananchi wa China mpaka siku gani? Madawa ni mbaya. Hey! Ishara la wana Internarcotics wanasema madawa za kulevya mbaya zaidi, hapana tumia. Anti-narcotics wanasema madawa ya kulevya mbaya sana. Na nyinyi ni nani mnaleta hapa? Yo, tuende kazi. Wazee, asante sana Jackie Lee.
All right, that's it. Bring the men to the customs warehouse.
Haya wazee, moja kwa moja mpaka custom warehouse. Huko ndio walikuwa wanaelekea kuchukua ile madawa za kulevya. Kumbe jambo la kufurahisha tena la kushangaza ni kwamba kuna kijana wetu yule Wong ambaye alikuwa anapenda kumchallenge sana Jackie Lee pamoja na baba yake, alikubali kuja kuungana pamoja na Jackie Lee. Hapa sasa ni custom warehouse, ofisi ya serikali, mahali kumewekwa zile madawa za kulevya. Yo. Eh? Wanajeshi wananyongwa wewe.
Take the opium and move it.
Take the opium and move it. Chukua madawa haraka sana na move it. Washafika kitambo zaidi. Kina Jackie hawa. Custom warehouse. Chunga bunduki. Wa, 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 wa.
Are you all right?
Cold. You were pretty.
Sasa Jackie amegoroka haki ya nani? Bodhea kwa kutumia bunduki waga ni mbaya zaidi, lakini kwa sababu umejitolea sasa, remember sahi wanashirikiana na yule Shaku. Shaku ni kazini wake huyu Jackie Lee.
Bastard! You killed Lam Wing! You can't prove that anymore.
Cheki. Twende sasa. Yo, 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 yo. Zile maboksi zimekubebea madawa zenyewe. Angalia vita.
Permit to introduce myself.
Mr. Wong ameingia.
Wong.
Wong amekubali kushirikiana yenyewe. Wong amesema mbali kuchallenge watu, leo nimekuja kuchallenge walanguzi wa madawa. Mzee, ni mbaya kuuza madawa za kulevya. Uvutaji wa bangi mbaya. Wetu wetu Wong. Anaitwa wetu wetu. Asante. Wewe ni mnoma lakini sikuachili. Umeharibu watoto wetu. Omera. Uketo nyitindwa. Pana machezo wewe. Wawa. Ni kama wimbo. Wawa wawa. Gala gala yori yo sigachi mama chara lego si gala gala. Wewe. Gala gala. Nindi pinyi kapoda chwadi ilunde. Motimo chubi. Dadi. Oi, hiyo kichwa imeingia ndani. Kichwa imeingia ndani. Na ikarudi nje. Oh, si ati niko sawa lakini uchungu iko. Niko sawa lakini uchungu iko. Unaenda wapi? Wewe. Oh. Kichwa. Jamani mnoma kwa kichwa huyu. Omera. Leta masikio hapa. Unasikiliza kweli? Unasikiliza kweli? Kichwa! Hey, huyo jamaa anakulaga mayai sana. Unajua mayai ndio inakomeshaga kichwa. Uliji wa mayai inakomesha kichwa. Bash. Kiti. Wawawa. Mgongo. Hapana, huyu jamaa anahitaji kitu tunaitaka extra curriculum activity. Hapa. Na mbele iko na chuma. Unaenda wapi? Ngazi. Twende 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 wewe. Eni eni eni. Wawa. Kure kando. Kulewa si kukunywa pombe tu. Omera, unaweza gongwa ukalewa. Mkono. Ya. Kuja. Obaruya. Obaruya. Akuna nguvu wewe baadaye ya kukula mutere. The mutere victim. Kula hiyo. Oh. Asante sana. Mbinu za kuwakomesha walanguzi wa madawa.
All right, now's when we fight. This guy's good.
Akadhe anapigana vizuri. Wetu wetu walikuja pia.
Let's see how good he is.
Huyu tutamfundisha lugha.
So I'll let you be number one.
Lazima tutakuwa number one. Bas, nywele ikasense.
Nywele ikainua, ikainuka. Wewe. Twende. Asanta. Jackie, Jackie. Bobby anacharaswa. Kama uko na roho tuende kazi.
Kung Fu is that? It's the kind of kung fu I use for scumbags like you.
Hii ni kung fu natumia kwa wajinga kama nyinyi.
There, how'd you like that?
Unaipenda? Inaitwa nywele technique. Nywele nywele technique. Eh? Yo. Chukua. Mothe, mothe, mothe. Ja, ABCD. Ehe, haya. Haya. Na Bobby bado uko hai. Huyu ndiye anavunja sheria ya kukufa. Hakufi. Wa, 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 wa. Wa, wa, wa. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya. Hii. Kwa vita kama hii usikaribie karibu. Usikaribie karibu. Toa. Twende, twende. Kwenye ile warehouse. Kwanza unafuatwa na mbao. Hey, hey. Mbao inafuata mtu.
You know it's good for you.
Kadhe uko na roho bado, tuendelee ama tusiendelee? Bobby. Ehe. Diseni zake Tarzan. Unaenda wapi? Tarzan. Tatarara. Wewe. Tarararara. Unaenda wapi nyang'ao? Tarararara.
Like this. This is fun.
Jackie hapana machenzo. Yo! Anaokolewa mpaka na nywele. Aya. How do you like this? Rrrr. Tatarara. Ujuzi za Kitazan sasa dadi, alikuning'inia kwenye makamba. Jamaa anakuja, nywele kwenda huko. Eh? Hizo zako, hizo zako ni za upuzi. Kwenye warehouse. Kenya. Tai Chi ndiyo hiyo. Sasa hii ni ya Kenya, anarusha ngumi za Kenya. Sasa unarusha za Kenya na Tai Chi. Ndiyo hiyo Tai Chi. Kisha. Yo. Chini wewe. Wa! Wololo. Hiyo mtu wako ama hayuko?
Is he dead?
Well, Almost dead.
Is he dead? Almost dead. Bado hajakufa, almost. Wa la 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 la. Kama simba. Are you alright? Are you alright? Wewe unaangalia nini? Huyu hajui ni bunduki. Sasa hiyo hasira yake. Hasira yake cheki vile alitendewa. Amekuwa simba sasa. Wa, wa, wa. Kenya kutoa marodhi. He, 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 he. Cheki bwana. Lakini mangumi ni za Kenya. Ya, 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 ya.
We. Hizo ngumi napeleka kwenu. Enda. Bwana. Wacha. Hey. Bwana. Wacha. Upusi. Weka mbali. Enda huko. Aya. Jackie. Akili ni mali na ujuzi inategemea. Wa, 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 wa. Wachu yako. Hey! Mbona uko na roho? Kama gui. Pigwa sawa sawa. Teke kwa jina Connector. Connector. Ala.
Hey, have you had enough?
Have you have enough? Kidogo kidogo ndio wanajeshi wamekuja. Wanajeshi wamekuja. Basi wakiwa na yule komanda. Shika bunduki. Hapana, hapana, kadhaa ndio shika. Kaficha. Nyinyi wote mmekamatwa. Basi. Hata mmefanya vizuri kukuja.
He killed your brother.
Huyu ndiye aliua ndugu yako. Nani? Tulisikia wewe ndio uliua brother. Nani? Mimi kidogo. Akasaliti. Akamharakisha komanda sasa. Komanda ameonyeshwa bunduki na yule Bobby. Kila mtu rudi nyuma. Haki nani hujawahi kuona Rosa? Sharpshooter alipiga exactly kwenye kiongo. Kichwa direct. Akamuua papo hapo.
Bastard.
Ai. Asikia wase, kamata hiyo mwili ya hiyo jamaa peleka jela. Ash. Na nyinyi?
By the way, I should thank you.
Asante sana. Yule komanda basi alikuja akaelewa vizuri zaidi ati kwamba Bobby ndiye aliyemuua yule Kalsa, na kwa hivyo alipatiana shukurani kwa kina Kujuroza pamoja na Jackie Lee, ambapo dakika ya mwisho walipendana, wakaoana, wakawa ni bibi na bwana. Wewe mchezo wa nasari. Asante sana. Wako studio Fishman, hadi wakati mwingine, chomoka na ziki.
My studio.